Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Pwani ulikimbizwa katika wilaya 7 zenye halmashauri 9 umbali wa kilomita 1201.95. Aidha, Mwenge wa Uhuru ulipitia jumla ya miradi ya maendeleo 99 ambapo miradi 9 ilifunguliwa, 15 ilizinduliwa, 20 iliwekewa mawe ya msingi na miradi 55 ilikaguliwa. Miradi yote hiyo haikuwa na dosari yoyote na yote imekubaliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, miradi yote ya maendeleo katika mkoa wa Pwani ilikuwa na thamani ya jumla ya fedha za Tanzania trilioni 4 bilioni 446 milioni 200 laki sita hamsini na nne mia mbili sabini na mbili na senti 62. Narudia, miradi yote ilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 4 bilioni 446 milioni 200 laki sita hamsini na nne milioni sabini na mbili nukta sita mbili. Hii yote ni kazi iliyotukuka na utumishi mzuri sana wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa mkoa wa Pwani wameupokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 23 unaohusu uhifadhi wa mazingira na kutunza vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Kwa kutambua umuhimu wa utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji, mkoa umeweka mikakati mbalimbali kama ifuatayo. Kwanza, kuhakikisha kuwa shughuli zote zinazofanyika zinazingatia matakwa ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu namba 57, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya athari za mazingira kwa miradi inayoanzishwa.
Maneno Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shukrani za pekee kabisa ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi pamoja na viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Pwani. Kwanza kwa mapokezi mazuri pamoja na umoja, upendo na mshikamano ambao mmetuonesha kwa kipindi chote ambacho tulikuwepo mkoani. Hongereni sana, Mungu awabariki sana mheshimiwa. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru wewe pamoja na viongozi kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo umeionyesha. Hakika Mwenge wa Uhuru ulipita, uliona, ulikagua, uliweka mawe ya msingi pamoja na kuzindua miradi mbalimbali. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haitoshi kusema mmetuheshimisha sana, mmeandika historia kubwa, mmeupiga mwingi kabisa. Pwani oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa dhati niseme kwamba Pwani mmefunika, mmeandika historia, mmeupiga mwingi na change kwa sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuwatie nguvu. Wewe binafsi tunatambua uwepo wako pamoja na viongozi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuendelee kufanya kazi kubwa ya kizalendo tukiwa na nia na azma ya kumtumikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwaletea wananchi maendeleo, na Mungu awabariki sana kwa hilo. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe shukrani zangu za dhati kuanzia wewe mwenyewe binafsi, timu ya wakuu wa wilaya, tulikuwa nayo wakuu wa wilaya bingwa kabisa ambao walitusaidia na kutupa ushirikiano wa dhati.